Tunaendelea Wizara ya Maji. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga, mbunge wa Makambako.
Naomba swali langu la wananchi wa Makambako lipate majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji. Nimekuona Mheshimiwa Winfrida Mahundi, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Kasenyenda, mbunge wa jimbo la Makambako kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi ya maji katika vijiji vya Ikelu, Ibatu, Mtulingala, Nyamande, Usetule na Mahongole. Utekelezaji wa mradi wa maji katika kijiji cha Ikelu umefikia 98% na umeanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi wa kijiji husika. Kazi zilizobaki ni ulazaji wa bomba umbali wa kilomita 29.8, ujenzi wa tenki la maji lenye ujazo wa lita 25,000 na ufungaji wa pampu zinatarajiwa kukamilika ifikapo mwishoni mwa mwezi Disemba 2021. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi wa maji katika kijiji cha Ibatu umefikia 56% ambapo kazi zilizobaki ni ukamilishaji wa ujenzi wa tenki la kuhifadhi maji lenye ujazo wa lita 100,000, ufungaji wa pampu ya kusukuma maji pamoja na uunganishaji wa umeme. Mradi huo umepangwa kukamilika mwezi Machi 2022. Aidha, utekelezaji wa miradi katika vijiji vya Mtulingala, Nyamande, Mbugani na Usetule Mahongole kwa pamoja umefika 67% na inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Machi 2022. Mheshimiwa Spika, kukamilika kwa utekelezaji wa miradi hiyo kutaboresha huduma ya upatikanaji wa maji na kunufaisha wananchi wapatao 18,000 wa vijiji hivyo.
Mheshimiwa Deo Sanga, umeridhika na majibu hayo?
Mheshimiwa Spika, naishukuru serikali pamoja na majibu mazuri ya wananchi wa vijiji hivi ambavyo vimetajwa. Nilikuwa na maswali ya nyongeza mawili. Swali la kwanza, pamoja na ametamka hapa naibu waziri kwamba vijiji hivi vitapata maji mwakani na kingine cha Ikelu kina 98%. Mheshimiwa Spika, tatizo ambalo lipo aniambie hapa, watu hawa makandarasi wamesimama hawaendelei kwa sababu hawajalipwa fedha. Ni lini watalipwa fedha ili waweze kukamilisha miradi hii? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, nazungumza kwa uchungu. Wizara ya Maji wanafanya kazi nzuri sana na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kazi yake ni nzuri sana. Lakini kuna jambo ambalo nataka nizungumzie hapa, Mheshimiwa Spika, unisaidie. Katika miji 28 ambayo ilikuwa ipate maji kupitia fedha za mkopo nafuu kutoka India, limezungumzwa kwa muda mrefu. Mojawapo ni Makambako, nayo ipo kwenye mradi hiyo, Mheshimiwa Spika.
Sasa swali Mheshimiwa.
Sasa swali, katika mji wa Makambako ambao unategemea mradi huu mkubwa, una kata 9, unapitiwa na kata 9. Ni lini Mheshimiwa Spika, wananchi hawa tumekuwa tukiwaambia kwa muda mrefu mkandarasi atakwenda kuanza kutekeleza mradi huu?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Maji, Mheshimiwa Winfrida Mahundi, Injinia tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Deo Kasenyenda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kusema wakandarasi tayari malipo yanaendelea na malipo tunalipa kadiri ambavyo tunapata fedha, tunawalipa kwa awamu. Ninaamini hata hawa wakandarasi wa Makambako nao kwa mgao wa mwezi huu wa 11, wa mwezi wa 10 ambao tunaugawa mwezi huu wa 11, na wao wataingizwa katika malipo. Kuhusiana na miji 28, Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso, amefuatilia kwa karibu sana swala hili na tayari wakandarasi wapo na wenzetu kutoka benki ya Exim kutoka India wamefika hapa Tanzania, hapa Dodoma juzi na jana pia tulikuwa na kikao nao, na hivi ninavyoongea kikao kinaendelea, ndio maana Mheshimiwa Waziri hapa hayupo. Kwa hiyo niseme tuko mwishoni kabisa kuona kwamba Stori za swala hili la miji 28 sasa linafikia ukingoni, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais ameweza kusimamia kwa karibu swala hili linaelekea ukingoni. Asante.
Kwa hiyo officially sasa ni miji 28. Asante sana Mheshimiwa Aida. Bado tuko Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa swali langu namba 21 lipate majibu ya serikali.
Bado tuko kwako Mheshimiwa Naibu Waziri Maji.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Aida Joseph Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika wilaya ya Nkasi ni wastani wa asilimia 52.2. Katika kutatua changamoto ya huduma ya maji safi na salama katika jimbo la Nkasi Kaskazini, serikali imeendelea na utekelezaji wa miradi minne ambayo ni Kirando na Manyere, Mataa na Matongoro. Miradi hii imepangiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Disemba 2021. Aidha, kuanzia mwezi Januari 2022, serikali itaanza utekelezaji wa miradi ya maji katika vijiji vya Korongwe, Lianzumbi, Masolo, Mpata, Isale na Kakoma. Na utekelezaji wa miradi hiyo umepangwa kukamilika mwezi Oktoba 2022. Kukamilika kwa miradi hiyo kutawanufaisha wananchi wapatao takribani 97,000. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mji wa Namanyere, serikali inaendelea na uboreshaji wa huduma ya maji safi na salama kwa kutumia chanzo cha maji cha bwawa la Mfili. Ujenzi wa mradi huo unahusisha kazi za ujenzi wa chanzo, ufungaji wa pampu mbili zenye uwezo wa kusukuma lita 80,000 za maji kwa saa, ulazaji wa bomba kuu kilomita 3.9, ulazaji wa bomba la kusambaza maji kilomita 6.4, ujenzi wa tenki la lita 500,000. Ujenzi wa mradi huo umepangwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Disemba 2021. Mheshimiwa Spika, aidha, kupitia mradi wa maziwa makuu wa kutumia ziwa Tanganyika, serikali imekamilisha usanifu wa kina na uandaaji wa makabrasha ya zabuni ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa mradi mkubwa wa maji wa ziwa Tanganyika. Kupitia mradi huo, vijiji 32 vya halmashauri ya Nkasi vinatarajiwa kunufaika.
Yaani kwa majibu haya mazuri Mheshimiwa Aida, bado una swali la nyongeza? Haya, nakuruhusu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi na mimi niulize maswali mawili ya nyongeza. Kabla sijauliza, Mheshimiwa Spika, tunafungwa sana na sheria ya takwimu, lakini naomba bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, sheria hii isiwe ni kichaka cha kutoa takwimu za uongo. Mheshimiwa Spika, naibu waziri anasema upatikanaji wa maji ni 52%. Wakati nafika hapa meneja ananijibu ni 27%. Sijui nani mkweli kati ya hizo taarifa. Nakosa maneno ya kusema kwa sababu ya sheria ya takwimu, kwa sababu mtaniambia nimefanya research kupitia nini. Na mimi naomba kusema Mheshimiwa Spika, kwa sababu kuna miradi hiyo
Hapa bungeni unaruhusiwa wewe sema tu. Mradi usidanganye.
Wanankansi wanasikia akisema 52% wakati kata 17 kata zenye uhakika wa kupata maji hazizidi kata 2. Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kuna miradi miwili ambayo ni miradi kichefuchefu, mradi wa Isale na mradi wa Namanyere ambao una zaidi ya miaka 3, na miradi hiyo hata ikikamilika haiwezi kabisa kutatua changamoto ya maji jimbo la Nkasi Kaskazini. Serikali haioni sasa kuna haja ya kuchukua maji Ziwa Tanganyika ambayo ni kilomita 64 tu kwenda kumaliza changamoto ya maji. Mheshimiwa Spika, swali la pili, kwa kuwa serikali imepata huo mkopo ambao imegawa kwenye wizara za kisekta ikiwepo wizara ya maji, ningependa kujua jimbo la Nkasi Kaskazini tunapata kiasi gani ili angalau ikapunguze makali ya changamoto za maji.
Mheshimiwa Aida, ile miradi miwili ndio ile Mheshimiwa Alikesi alikuwa analalamikia sana. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Aida Joseph Khenani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda kumpongeza dada yangu Aida kwa ufuatiliaji wa swala hili la miradi hii ya maji, na nipende kukuhakikishia Mheshimiwa Aida, miradi hii ambayo umeita kichefuchefu, tayari sisi kama wizara tumeipa nguvu na tutaisimamia kwa karibu sana kuona kwamba inakamilika, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni kumtoa ndoo mama kichwani, na sisi kama Wizara ya Maji ni wanufaika wakubwa wa fedha kutoka serikali kuu. Hivyo ni kutoe hofu, Nikuhakikishie tutasimamia na miradi hii itakamilika kama ambavyo miradi mingine mingi zaidi ya 200 ilivyoweza kukamilika. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu kuhusu fedha za COVID. Katika jimbo la Nkasi Kaskazini pia imekuwa ni wanufaika wa hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais ameweza kuzipigania. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu wananchi wa Nkasi Kaskazini na wao wametengewa milioni 500 kwa lengo la kufanya mradi wa Mpata. Lengo la hizi fedha ni kufanya mradi utakaokamilika ndani ya miezi 6, miezi 9 uweze kutoa maji na wananchi wanufaike. Hivyo tumeweza kuweka mradi mfupi ambao ndani ya shilingi milioni 500 utakamilika na wananchi watanufaika moja kwa moja. Kwa miradi hiyo ya Namanyere tayari ipo ina budget kama Namanyere na bilioni 1.5. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, nitaendelea kukupa ushirikiano kama ambavyo tumekuwa tukiwasiliana. Asante sana.
Nilikuona Mheshimiwa Kamishna Halima Mdee, uliza swali lako.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani sasa hivi tunavyozungumza, ambayo inahudumiwa na Ruvu Chini, mitambo ya Ruvu Chini. Nazungumza Bagamoyo, unakuja jimbo langu la Kawe pale, unaenda Kinondoni, unaenda Temeke, kuna uhaba mkubwa sana wa maji. Sasa serikali inasema kwa sababu kina ama kuna upungufu wa maji, yani kina cha maji kimepungua. Sasa nilitaka serikali niambie, kwa sababu kupungua kwa maji kwa vyovyote vile kuna uhusiano na mabadiliko ya tabia nchi, na dunia nzima sasa hivi inazungumzia climate change. Na leo nimemsikiliza rais anasema anataka serikali mtenge fedha za climate change. Sasa nataka nipate majibu sahihi ili tatizo hili lisiwe la kudumu. Kuna mkakati gani wa muda mfupi na muda mrefu kuweza kukabiliana na upungufu huu wa maji ili wananchi wa maeneo husika waepukane na kero hii, hasa kwa kuzingatia miradi husika tumejenga kwa fedha za mikopo za mabilioni ya shilingi ambayo taifa linalipa sasa hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Maji.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli mitambo yetu ya Ruvu Chini hapa katikati ilipata hitilafu ya kupata maji kwa upungufu, lakini kama wizara tuna mabonde 9 ambayo yanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana kuona kwamba tunadhibiti tatizo hili. Na tatizo hili Mheshimiwa Spika, ni kwamba matumizi ya shughuli za kibinadamu kwa sehemu kubwa ndio yameathiri. Huwa tunatoa vibali kwa wenzetu kufanya umwagiliaji maeneo karibu na vyanzo vyetu vya maji, lakini vina muda. Muda ambao unapaswa kutumika ni muda ule wenye high season, maji ya kuwa mengi, na muda huu wa kiangazi vile vibali huwa vina expire. Sasa wale wamwagiliaji wamekuwa wakiendelea. Kwa hiyo sasa hivi kama wizara tayari tumeweka task force kuhakikisha hakuna atakayetumia maji yale kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji na shughuli nyingine yoyote isipokuwa kuelekeza maji katika mitambo yetu kwa ajili ya kuchakata kwenda kwenye matumizi ya kibinadamu. Lakini mkakati mwingine wa wizara yetu ni kuona tutaendelea kutoa elimu ya kutosha matumizi sahihi ya maji katika maeneo yote yenye mito tiririka ili vyanzo vyetu vya maji visiweze kuathirika. Kama ulivyosema, tayari tumeshatumia fedha nyingi kujenga miundombinu ambayo serikali inatarajia wananchi waweze kupata maji ya kutosha safi na salama wakati wote.